Yeyote hawezi kuja kwako akakupa habari njema kama wewe sio mwema. Mshike mwenzio mkono hata kama amekasirika. Mwambie mtu yeyote hawezi kuja kwako akakupa habari njema kama wewe sio mwema. Sema amen. Sema amen. Leo sina ubidi au nakwaza watu. Niwape mfano ambao sio mzuri. Mtu mwingine ana harufu mbaya, mwingine ana harufu nzuri. Wewe utamfuata yupi? Mshike mwenzio mkono. Nikitaja mengine mtakwazika. Mtasema mchungaji anaongea maneno gani? Mwambie umekutana na watu wawili, mwambie. Mwingine ana harufu mbaya, mwingine ana harufu nzuri. Utamkaribia yupi? Ndio maana nawaambia kuna vingine tunawaambia acha. Wewe unaona ni faida kwako kwa sababu ukija kanisani, haleluya, Yesu ni Bwana, hiyo inakuzuia. Hivyo unaweza kumuoa mtu ambaye ana harufu mbaya. Dakika moja usinamwachia. Hamtaki. Mtu mwenye harufu nzuri si unakumbatia jamani za siku jamani. Kumbe kinachokushikilia pale sio yule jamaa, ni perfume. Kwa sometimes shetani anawekaga perfume mbaya kwenye maisha ya watu ili watu wema wasije kwako. Kwa tunaposema tupambane na vitu ni kuanzia vilivyoko wapi? Ndani yetu. Wengine ni wakali, mko hapa wakali. Wengine mko hapa wachoyo. Sasa ule uchoyo wewe una ndivyo nilivyozoea. Hujazoea. Ni kifungo. Nakwambia ni kifungo. Aya. Sema amen. Ukimnyima akatangaza kwa watu sita. Hao watu sita hata kama walitaka kukukaribia wanasepa. Na siku moja nikamwambia watu, acheni kuomba Mungu awape utajiri. Mungu hatoagi utajiri. Mungu anakuinulia watu watakaokupa mawazo ya nini? Ya utajiri. Mbona mtaka kusema amina? Mshike mwenzio mkono, mwambie Mungu hatoagi pesa. Mwambie utasubiri sana. Unatakiwa uwe mwema. Ukiwa mwema, Mungu atakuletea watu wema. Ndio atakaokupa mawazo. Unachofanya hiki tunafanyaga hivi. Sasa wewe lichoyo, mbinafsi. Wiki iliyopita tulikuwa na shambani. Ndio maana washuhudia vitu vingine vitawasaidia. Sema amen. Tunapanda, tunapanda. Nikaenda mahali kwenye gari, si nilikuwa nachukua kitu gani? Jamaa mmoja mfanyabiashara mkubwa ana heka 200 na amelima heka 100. Ni mtu mdogo huyu. Heka 200 amelima heka na mifugo ya kutosha. Akaangalia mahindi yangu akasimama, akapaki gari yake kenta. Utajiri ndugu hatuukutagi mbinguni, uko kwa watu. Unapokuwa taksi na mbaya na roho yako ya kishetani, utakufa maskini hata tukikunywesha mafuta ya nabii. Akasimama akasema, la, siku zote napitaga hapa walikuwa wanapanda mahindi ya kunichukiza kabisa, ila mzee mwenzangu, haya ndo mahindi. Sasa na mimi nikasema hapa nisijifanye mimi ni pastor, naongea kishikaji. Nikamwambia mzee mwenzangu, nipe nguvu. Mungu akubariki sana, sina na uchafu. Akasema sasa sikiliza. Ukikuta mtu anauza kiproti cha 200,000 nunua. Ukisikia mtu anauza 100,000 nunua. Nunua. Anaanza kunipa akili na mimi nikakodoa macho namsikiliza. Akasema usiangalie iko wapi. Unavyoniona mimi naona yale mahindi kule mlimani. Nikasema nayaona. Akasema nina heka 200 nimepanda heka 100. Akasema unaona hapa? Akasema fungua duka. Huku hakuna TRA, hakuna cha nini. Mimi nina maduka huko porini. Amenipa mawazo akasema sasa sikiliza. Namsikiliza. Akasema sikiliza.
Chukua namba yangu na mimi nachukua namba yako, uje nikuonyeshe ninavyofanya, utapata kitu. Samahani kwa utajiri. Sasa wewe mwambie mwenzio, sasa wewe mtu akikusalimia umekasirika. Umemnunia mtu hata hajakukwaza. Mimi pale ningeanza kujifanya askofu, angenipa hayo mawazo. Sasa ningeanza kusema Mungu akubariki sana habari za leo. Lakini kishikaji kanipa mawazo hivi, natamani nikimaliza mambo ya shamba niende kijijini, nikasikia amefuga samaki porini, amefuga kuku, ana makenta, ana magari, yuko kijijini. Wewe sasa hata kwenye daladala unakaa na mtu hapa umsalimii tena, unajifanya uko busy una chat na simu, ndio maana uko hivyo. Mshike mwenzio mkono, mwambie ndio maana uko hivyo. Tabia inaweza kukufanya Mungu asiingie kwako na watu wema wasiingie kwako. Niseme tena nisiseme? Leo hata mkikasirika nawaambia ukweli. Mungu haombeagi watu. Watakao kuombea uishi maisha marefu ni watu naoishi nao. Na watakao kuombea ufe mapema ni hao naoishi nao. Mshike mwenzio mkono, kuna mtu ameanza kukasirika. Mwambie wewe unataka kuishi miaka mingi, ishi vizuri na watu, watendee mema watu. Mwambie unataka kufa mapema, wewe wanyanyase watu. Watu. Kuna watu hamuwezi kushika pesa maisha yenu yote kwa sababu mioyo yenu ni mibaya. Hiyo hata Mungu mbinguni akikuangalia wewe ukipata laki unanyanyasa watu. Hivi ukishika milioni 200 wewe, kuna mtu atakusalimia? Mshike mwenzio mkono, mwambie 50 tu unawanyima watu ugali. Shika hela ya kutosha, mwambie. Watu wa nyumbani mwako tu wanashinda na njaa na hela unazo. Sasa Mungu anafikiria, huyu dogo nikimpa hizi hela, sasa tataka watu ambebe mgongoni huyu. Ndio wale watu hata hujamuuliza jina anatoka wapi, anaanza kujitambulisha. Habari za leo, unanifahamu? Lakini mimi naitwa John Mwalyebela. Fahamu zile mashine za kusaga ni za kwangu. Nina mashamba. Kwa nini uko hivyo? Sema amen. Mnataka kuishi maisha marefu? Wangapi mnataka kuishi miaka mingi? Wengine mnataka kufa mapema. Wangapi mnataka kuishi miaka mingi? Soma Zaburi ya 72.
Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako.
Sawa.
Atawaamua watu wako kwa haki.
Sawa.
Na watu wako walionewa kwa hukumu.
Sawa.
Milima itawazalia watu amani.
Sawa.
Na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walionewa na watu. Atawaokoa wahitaji. Atamseta mwenye kuonea.
Hebu wote sema kwa sauti, sema atamuokoa muhitaji. Sema. Sema atamseta mwenye kuonea. Ni stop. Kuna mtu yuko jijini kule, unakujua ulikotoka? Usisema amina, unakujua? Yuko kule kijijini. Ashukuriwe Mungu, siku hizi kuna yebo yebo mpaka kijijini. Lakini yeye yebo yebo anakufa anavaa anapokwenda mnadani. Sasa amesikia, sijasikia mtu anasema amen, kwamba kuna mtoto wa mjomba wake yuko Mbeya au yuko Dar es Salaam. Anatamani aje kwa mtoto wa mjomba wake Akae mwaka. Mbona sikia mtu anasema amen? Alafu ajue mji na yeye awe kama mtoto wa mjomba wake. Ameonewa na nini? Na umaskini na njaa na maisha mabaya. Wewe sasa ambaye ndio umeandaliwa, sijasikia sema amen, umsete huyu aliyemuonea binamu yako. Hauna hiyo roho ya kupigana kwa niaba ya huyo mtu. Sasa mwimba Zaburi anasema, e Mungu mpe mfalme haki yake. Sema amen. Kwa nini apewe haki yake? Moja, ana uwezo wa kumseta anayewaonea maskini.
Amen.
Ana uwezo wa kumseta adui wa yule aliyemkimbilia. Twende.
Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua.
Sawa.
Na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi.
Sawa.
Atashuka kama mvua juu ya majani
yaliyokatwa,
kama manyunyu yanyweshayo nchi.
Mtu mmoja sema amen. Mshike mwenzio mkono, mwambie hicho kidogo ulicho nacho sio kwa ajili yako, ni kama manyunyu juu ya majani yaliyokatwa. Hujaelewa ninachoongea? Kwa mfano, unaweza ukawa na shilingi 10,000. Sema amen. Wewe ukaiona hiyo hela ni ndogo sana, lakini kuna mtu miezi 6 hajawahi shika 10,000. Akija kwako akasema naomba nisaidie 2,000, ukimpa 2,000 anaweza kulia na kukushukuru milele. Kwa nini? Kwa sababu hiyo 2,000 ndo mtu anafanya kazi asubuhi mpaka jioni. Sema amen. Apewe hiyo 2,000, hapa hapo apande bajaji au atembee kwa mguu. Wakati mwingine sisi tunakuwa mafarisayo. Sema amen. Tunapenda kuwasaidia watu wenye uwezo wa kiwango cha kwetu. Hawa hawawezi kukuombea hata siku moja. Ni kama mmekopeshana na mtalipana. Naeleweka vizuri? Anayeweza kukuombea wewe na mbingu zikakufanyia kitu ni yule ambaye hana pa kukimbilia, lakini wewe ukamwambia kaa hapa na ukamhudumia kama mtoto wako. Ukitaka Mungu akupe maarifa, wathamini wahitaji. Haijalishi ni wabaya machoni pako kiasi gani. Jana amepita jamaa mmoja mvuta bangi hapo, mlevi. Unajua alicho akasema, sipokusalimia wewe Kamwela, roho yangu na siku yangu inakuwa mbaya. Vipi na unasikiaje? Si unaweza kufikiri ni pombe. Amesukuma kutoroli lake, ameenda nalo kule, amerudi, amefikisha mzigo, ameniona nimekaa. Amekatisha, anakuja namna hii. Akasema mimi sipokusalimia wewe bwana, mimi siku yangu inakuwa nini? Mbaya. Unajua sababu? Tukionana anasema naomba buku, nampa. Nampa masharti. Usiende kunywa nini? Pombe. Anasema sasa hivi naenda kula sahani ya wali na maharage. Sijajua kama wewe, sema amen, watu wanakutazamaje? Sijafahamu wewe ndugu wanaokuzunguka wanakutazamaje? Unajua ninatamani watu tuwe na pesa, lakini tukikuombea pesa wewe na hiyo roho ulionayo, siamini kama Mungu anaweza kukupa nyingi. Kwani mimi naongea? Mungu aliwaambiaje wana wa Israeli? Najua mtafika Kanaani, mtajenga nyumba, mtakuwa na mifugo, mtakuwa na kila kitu. Akasemaje? Mioyo yenu isije ikatukuka ikasema ni nguvu zetu.
Ni uwezo wetu. Leo ninatamani tuanze kupambana na adui wa ndani ambao ni mioyo yetu. Baada kupambana na adui wa ndani ndio tuje sasa adui wa nje. Maana mauti ikiingia sufuriani mwako, hutaji kuwalaumu watu. Waambie nabii, mauti iko wapi? Sufuriani. Na kila tukigusa tukala tunakufa. Maana mauti iko sufuriani. Kuna watu, yani watu wengine hata mioyo yenu, hata watoto wenu hamwezi kuwatunza. Naona wewe unamwangalia mke wako usoni. Yaani hata watoto wako huwezi kutunza watoto wako. Sasa Mungu anauliza, huyu mtu nikimpa watu huyu atatunza? Neema Mungu iwe nasi leo. Nilichokuwa nataka kusema, watakao kubariki ni watu, watakao kulaani ni watu, watakao kuishi miaka mingi ni watu, watakao kufa mapema ni watu. Mbona nataka kusema amen hapo? Dorkasi watu walikata rufaa aishi. Kwa nini? Aliwatendea watu mema, wakashika makanzu wakakata rufaa. Hawezi kufa huyu, ni wa thamani kwetu. Kuna watu mkifanyia watu watasherehekea, mimi nakwambia. Sasa tupumue we. Angalau tupumzike kidogo. Kama unaweza kuwanyima watu ugali, kuwanyima watu mandazi, kuwanyima watu wa chakula, una faida gani ya kuishi wewe? Amen. Maneno ya leo mabaya. Endelea kusoma. Endelea kusoma.
Anasema siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi.
Sawa.
Na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma.
Sawa.
Na awe na enzi toka bahari hata bahari.
awe na Utawala kutoka taifa kwenda taifa, kutoka nchi kwenda nchi. Huyo ni mwenye haki. Twende.
Toka mto hata miisho ya dunia.
Sawa.
Wakao jangwani na wainame mbele zake.
Watu wamwinamie. Mungu amekusudia kutubariki sisi kiasi kwamba watu wa mataifa wainame kwako. Ukoo wako wajue tuko na mama, ni mama mchungaji kwenye ukoo wetu. Wakimbilie kwenye miguu yako.
Amen.
Sio wakukimbie. Mataifa, ndugu zako, kabila lako wapende kujipendekeza na kushikamana na wewe. Yanataka kama ni wa ukoo wa mbali, aje ajitambulishe. Mimi naitwa fulani, natoka Usililo. Babu yako wa babu yako walikuwa ndugu. Sio kama anakuja kwako kwa sababu ya babu wa babu, ni kwa sababu baraka ya Bwana imekutajirisha na wewe umekuwa baraka kwa watu. Ukiwa laana, watu watashindwa kujitambulisha kwako.
Amina.
Jina lako litatajwa ukiwa mtu baraka. Yaani kuna watu wachoyo na waangalia, hata siwamalizi mimi. Mlizaliwa na Mungu gani wa kuzimu? Mungu wa mbinguni amejaa rehema. Huwezi kula nyama na mtu uko jirani na wewe ana njaa. Una ujasiri gani wa kula chakula? Yeah. Yaani kuna wamama kwenye nyumba zenu unakaa jikoni finyango 7 unamaliza mwenyewe. Wewe ni kubukia tu. Tukikuuliza naonja, unaonja nini finyango 7? Hawaonjagi kipande cha nyama, wanaonja mchuzi. Mshike mwenzio mkono, mwambie hawaonji kipande cha nyama wewe.
Hawaonji.
Wanaonja mchuzi.
Wanaonja mchuzi.
Yaani kuna wanawake mko hapa mna mapepo. Sema amen. Mimi nilifundishwa na mamangu kupika. Moja ya kitu alichotukataza, huruhusiwi kuonja mboga. Wangapi mlifundishwa hivyo na mama yenu? Mama yangu alinifundisha tulikuwa tunatumia mwiko wa kijijini. Mnaujua ule? Nenda kwenye mwiko wa kijijini, unaujua ule? Alikufundishaje? Unachukua mwiko, unaloweka kwenye mchuzi, unaweka hapa, unalamba.
Unaangalia chumvi imekolea au la. Sasa wanawake siku hizi wanapakua finyango, wanajaza bakuli. Alafu anaonja mboga eti. Akija kuleta mboga mezani imeisha. Ndio wale mnawagawia watoto wenu vyakula kama watoto wa shule. Pakua wali unanyunyiza kamchuzi na kafinyango kamoja. Chukua, chukua. Sasa kule Magabe sekondari waleje, si ndio wanavyokula? Nyumbani wawekeo chakula watoto mezani. Wapakue wa enjoy wako nyumbani. Hata mkinikasirikia natoa hiyo pepo ndani yako.
Amen.
Ndio maana Mungu hawezi kukupa utajiri mtu kama wewe. Hawezi. Kuna wamama mko hapo nauliza mboga ya jana iliisha. Utaulizaje mboga ya jana? Tena mwenyewe umesema jana. Mwanaume gani unauliza mboga ya jana? Ninyi mnahitaji kuchapwa fimbo. Maana hiyo nyumba huruhusu mgeni aingie. Akila mgeni unahoji, si ndivyo? Unataka kuniambia kila mmoja aliisha jana tu? Neema Mungu iwe nasi. Amtaki nasema neema Mungu iwe nasi. Leo tunapambana na adui wa ndani anaitwa uchoyo, anayetufanya tusiwe matajiri. Siku moja nikamwambia watu, Mungu angetembea kwa miguu kama siku za Ibrahimu, sisi wote tusingempokea. Tusingempokea. Wewe malaika anakuja tu kwa Ibrahimu, hata wala hajamwambia tunakuja, si ndivyo? Alafu kumbe amemtega ili wambariki. Hivi Bwana anawalazimisha wale. Kama wewe Keli leo kuja kusema huo unga uliobakia wa mwisho na nipikie hapo wewe ukafe, sema ukweli, ungempa? Anyoshe mtu mkono hapa kama angempa Elia chakula. Elia tena hakumwambia na kutabiria unakula kesho. Anasema sawa, kamebakia kaunga kidogo na nini? Na tumafuta. Unaokota kuni za mwisho sasa nipe kwanza mimi. Kwa Kiswahili chepesi, mimi ndio mtu wa thamani kuliko wewe. Wewe ukifa una hasara. Taifa halina nini? Hasara. Nikifa mimi watu wataingia hasara. Nitengenezee kwanza. Mimi ningesema wewe Elia na miguu yako iliyopinda magoti hiyo. Shindwa. Shindwa. Lakini wacha Mungu aliyojua nguvu ya neno akasema, kwa neno lako na kutengenezea mkate, kwa neno lako na kupa chakula.
Amen.
Na kwa neno la Elisha nchi ikapona.
Amen.
Niongee watu waseme amina. Kwa neno la Elia nchi ikafanya nini? Ikapona. Uchoyo. Nimesema kitu gani jamani? Mama, unaweza kuamua nyumba yako kuwa maskini wa kutupwa au nyumba yako kuwa tajiri. Kama uko na mwanamke jirani, mshike mkono. Mwambie hata mume wako angekuwa milionea, unaweza kuifanya nyumba yako kuwa maskini wa kutupwa au kuwa tajiri. Unamwona mke wako ndio mwenye kuamua kwamba biashara zako zizae au zisizae. Sifundishi sana sema na kina mama, lakini akina mama muangalie sana hayo maisha. Unaponyanyasa watu nyumbani kwako waliokimbilia malango yako, wakiondoka wanalia, utajiri sahau. Umesema bado mdogo, yani watu nyumbani kwako ukawanyanyasa, wakaondoka wameweka mikono wapi? Kichwani. Huyu jamaa kila kitu akizai. Amen. Wote tuseme ehu. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa covenant na ni Mungu wa share. Kuna watu wamekazana, Ibrahim alikuwa milionea. Ibrahim, Nakwambia alikuwa na watumwa wangapi? Alikuwa na watumwa 400 wanaobeba silaha, waliokwenda Sodoma na Gomora kupigana vita ya Lutu, na wote wanamwita Ibrahim baba na wanamwita Sara mama. Sasa hao ni washika silaha. Wachunga mifugo hawana idadi, wanyoa manyoya ya kondoo hawana idadi, wakamua maziwa hawana idadi. Ndio maana Mungu aliachilia baraka kwa Ibrahim. Kwa nini? Ibrahimu alifanya hisa na watu. Ni wachache mnapiga makofi na Mungu awabariki, mnielewe vizuri. Unataka umilionea mwanangu, fanya hisa na watu. Anza na watu wa nyumbani mwako. Mama, usipendelee. Ukoo wa mume wako hudumia sawa, ukoo wa kwako hudumia sawa, wasiokuwa ndugu hudumia sawa. Leo nasikia tungedili na vitu vinavyotuzuia. Yaani kweli kweli wewe, kweli wewe. Hakuna mtu anayekutegemea, alafu unatoa mate, unaomba mpaka unatapikia watu mate. Mungu nibariki, nibariki. Nataka navuta kazi kazi. Za nini hizo baraka? Hizo baraka za nini? Nibariki Bwana, nibariki. Nataka watajiri. Za nini hizo baraka? Tunaweza kuwa watu wakuu tukifuata kanuni za Biblia, tukaishi sawasawa na neno la Bwana, twaweza kuwa mamilionea. Sema tena amen. Unajua, nikawaambia watu siku moja, kama kanisa lipo kwa ajili yake, hiyo sio kanisa. Kanisa linatakiwa liwepo kwa ajili ya jamii. Yaani kama jamii inaweza kusema kanisa lipo kutusaidia, hiyo jamii ndio inaamuru baraka ije kwetu. Endelea papa, soma, soma, soma. Naanza kusikia kukasirika. Soma.
Adui zake na walambe mavumbi.
Adui zako waliokudharau wakati huna kitu watainama na watasema, sema tena amen. Kama sio Bwana huyu ndugu asingefika.
Amina.
Maadui watainama kwako wakati umetenda yaliyo mema na Bwana amekubariki. Tuendelee.
Wafalme wa Tarshishi na visiwa na walete kodi.
Sikiliza. Aya, hebu sema wafalme, sema kwa sauti, sema
Wafalme. Wafalme.
wataamuliwa na Bwana kuleta kodi, kuleta pesa. Sema tena amen. Kuleta mawazo ya utajiri, kuleta ideas za milionea. Mungu atawalazimisha. Hutaletewa utajiri na watu ombaomba, utaletewa utajiri na watu wakubwa. Unapolea watu, una kamradi kaduka, sema tena amen. Una kamradi kadogo. Mungu anapotaka kukuletea utajiri ulee watu, anawaleta watu wakubwa wenye status kubwa, ndio atakuja kukwambia hiki kinakuwaga hivi, hiki kinakuwaga hivi, hiki kinakuwaga hivi. Hao ndio wafalme wa Tarshishi, wafalme wa Sheba. Na kuombea dua na ninakemea huyo pepo ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana mnauza tu biashara tudogo dogo tudogo dogo, tumefanana na mawazo yako finyu ya uchoyo. Sema baba, andiko. Soma.
Anasema hivi, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika vitu vya wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Angalieni mjilinde na choyo. Anayesema si mwingine ni Yesu. Choyo. Wote sema kwa sauti, sema choyo, sema choyo. Sema kwa sauti, sema choyo.
Choyo.
Wewe umekuwa mtu gani? Mtu mwenye moyo safi akiinuka anatamani kuinua ndugu zake wawili watatu.
Na unapowainua watu wanafanana na wewe, unajipunguzia matatizo. Asante kwa unielewa. Mshike mwenzio mkono, mwambie ukiwainua watu wakafanana na wewe, unapunguza shida, unapunguza matatizo, unapunguza mzigo. Maana siku zote wakiwa na matatizo walikuwa wanasema kaka, kaka. Sasa hivi yuko mtoto wa mama mdogo, yuko mdogo wako, yuko ndugu yako ulimsaidia. Siasikia sema amina. Ukiwa na kashesho unainua simu, jamani tumefiwa. Utasikia mama mkubwa, sasa tulia, wacha tufikirie kwanza, umetusaidia sana. Sasa choyo yako hiyo, choyo inakufanya kila siku nabeba mzigo wewe mwe. Na binadamu ana nature ya kuchoka. Binadamu ana asili ya kufanya nini? Saidia watu wanaokusaidia. Unataka kuwa nafuu, somesha watu wawe wengi. Sema amen. Punga mkono, sema amina. Kuna watu tumewalea, kuna kijana wetu tumemlea hapa, mnamfahamu Agape. Sema amen. Tukiwa na issue siku ile tunanunua gari yangu hapa, alitoa milioni 5. Milioni ngapi? 5. Akasema baba, najua hawa wanatusaidia sisi, na mimi naweka milioni 5. Lakini wakati tunamhudumia, sikuwa kama tunapoteza muda. Leo hii inaweza nika shida nikakohoa wakati wowote na kanitumia. Saidia watu hata kama hawatakulipa leo. Kuna siku atakukumbuka wewe. Na sio lazima wote wakukumbuke. Panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, hujui ni mbegu ipi itaota.
Amen.
Kuna watu kusahau, lakini mwingine atakukumbuka.
Amen.
Tumejaa mauchungu na mahasira. Nilimsaidiaje fulani amenisahau, kwani akikusahau Mungu amesaidia wangapi nao wamemsahau? Hata wewe mwenyewe mbona umemsahau? Mshike mwenzio mkono mwambie mbona hata wewe mwenyewe umemsahau? Jilinde na mshike mwenzio mkono mwambie jilinde na choyo. Na mchoyo hajawahi kuwa na shukrani. Nirudie. Mchoyo hajawahi kuwa na nini? Shukrani. Na wachekeshaga ni kuwaga na bibi yetu mmoja mchoyo. Mnampa maziwa wenyewe. Maana hajui kukamua. Akimimina kikombe hiki kimoja, anakwenda kwenye migomba anachimba. Alafu anafukia. Anafunika. Hujaishi na wachoyo wewe. Alafu kifika na sema piu piu maziwa yameisha. Mkimpa nyama akipakua vinyango mbili anafunikia, alafu mkienda vile vimwiko vya kienyeji hivi anapiga chungu kwa juu hivi. Piu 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 piu, imeisha imeisha. Mchoyo hajawahi kuwa na shukrani. Ndio maana hauna shukrani. Na mchoyo hajawahi tosheka. Mrundikie mali nyumba nzima, atakwambia sina kitu. Yuko tayari kutembea na yebo mchoyo. Jilinde na choyo. Maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu.